Uchaguzi mnaona nyinyi wote mlikuwa na ndoto sawa na mnaamua kuja pamoja. Ni sheria tumekosa ama ni goodwill ya kutekeleza zile sheria ambazo zipo?
Mwanzo Liz, ni sheria kukosekana. Lakini mimi kwa mara nyingi ukiangalia kiundani ile nidhamu huchangiwa na mambo mengi. Mimi ninachosema ni kwamba kila baada ya uchaguzi kuna ile migration ya viongozi kutoka mirengo tofauti. Lakini iweje ni coincidence kwamba ile migration hutoka zile mirengo ambazo hazijafanikiwa kutengeneza serikali kuelekea ule mrengo ambao umetengeneza serikali. Hata wale candidates ama wawaniaji ambao pengine wachache waliweza kupata ushindi kupitia kama wawaniaji wa kujisimamia, unapata pia wameelekea serikalini. Siwezi sema ni ideology ama ni nini. Kwanza ndio kuna ukosefu ule wa kutekeleza sheria ile inayosema lazima usalie katika chama chako kwa muda fulani ndiposa uweze kugura ujiunge na kingine. Lakini mimi naona ni kukosa kujipanga. Kwa sababu ukiangalia zile delegation zinazohama especially kwa vyama ambavyo vimepoteza, ni kukosa kujipanga. Pengine mwanasiasa hakujipanga vyema na katika lengo lake aliweza kujua ataweza kushinda, na anapoanguka kura anaona sasa hifadhi yake itakuwa kule upande wa serikali, pengine akimbie kule aweze kupata kupewa nafasi ya kazi ama kuteuliwa katika yes.
Umesema njaa ndio kitu ambacho kinawakimbiza wanasiasa,
Hiyo ndio huwa shida. Kwa sababu ingekuwa ni kule kujiamini, kwa nini wasiweze pengine kutoka chama kilicho moja kilicho kwenye upinzani aende kingine? Ni migration tu kuelekea upande wa serikali. So ni ile nidhamu na kukosa kutii sheria na vile vile, yes, na vile vile kukosa kujipanga.
pia kutojipanga. Kuna kitu ambacho wengi wa Wakenya wamekuwa wakitaka kufahamu pia katika masuala ya ushirikiano. Ninajua Rais mstaafu Uhuru Kenyatta alianzia TNA, Jubilee, baadaye Rais William Ruto akachukua na yeye akaingia na UDA. Tupo hapa.